Gharama ya mradi kwa ujumla ni bilioni 1 ambayo imegawanyika kwenye material, yani jumla ya vifaa vya ujenzi na gharama za ufundi. Mradi ulianza tarehe 9 mwezi wa 10 na tulitarajia umalizike tarehe 16 mwezi wa pili. Kama mnaona leo tumeshazidisha muda kwa sababu ya matatizo ambayo nitaeleza, kama kumekuwa na ucheleweshaji mkubwa sana wa vifaa ambao halmashauri kupitia uongozi wa mkoa na uongozi wa halmashauri umejaribu kusisitiza, kutia mkazo hasa kwa upande wa wenzetu wanao supply vifaa ambao ni GGM, kuhakikisha kama wanaleta vifaa kwa wakati ili kuweza kuokoa muda ambao umeshapotea na ambao tunatarajia kuokoa endapo kama vifaa vitafika kwa wakati.
Spidi ilikuwa ni nzuri, changamoto zilikuwa tu chache kama hiyo kubwa ya hali ya udongo na mvua zilikuwa zinazidi kunyesha, wanachimba maji yanaingia. Lakini pia tulipata changamoto kwenye masuala ya gharama. Tuliona baadhi ya majengo tulijaribu kupitia gharama za ujenzi kwenye BOQ, tukaona kuna baadhi ya vitu vimekuwa na gharama kubwa. Kwa hiyo katika ucheleweshaji pia kuna gharama ambazo tumeokoa zaidi ya milioni 50 zitakuwa zimeokolewa katika paa tu, katika kujenga paa hili. Kwa hiyo mimi ni shukuru timu zote chini ya mkurugenzi wa halmashauri ya mji na wataalamu wote, kwa sababu tuliona baadhi ya miradi tunatekeleza gharama zilianza chini chini kupanda juu. Kwa hiyo tunataka tudhibiti eneo hilo ili kusiwe na kuongezeka kwa gharama kwa miradi yetu ya CSR kupitia GGM ili iendane na bei ya soko halisi. Soko hili kutakuwa na sehemu za kupaki magari ya kutosha, zaidi ya magari 40 yataweza kupaki hapa. Kwa hiyo wananchi wa Geita watakuja, watauza bidhaa zao, tutaweka generator. Lengo letu lifanye kazi muda mrefu, masaa ya kazi hayo tuongeze zaidi ya masaa ya kufanyia kazi, wananchi waendelee kupata kipato. Kwa hiyo eneo hili litakuwa lina hadhi ya kipekee sana.
Kwa mfano kama mimi hapa nina miaka zaidi ya 30 hapa. Kwa sasa hivi ile soko naona ni kama la kimataifa ambalo ni mabadiliko ambalo limeingia katika mtaa wetu. Tunashukuru sana na inatakiwa kwamba lilivyoingia hivi inatakiwa kipato chenyewe kiingie kama lilivyoingia, na tunaomba vizimba hivi wananchi wafaidi.
Mimi kwa jina naitwa Mama Margaret, nauza katika soko la Mbagala. Hili jambo tumelipokea vizuri na tunaomba watuandalie vizuri na tuwe kipaumbele kupata maeneo, kwa sababu watu wengi walikimbia hili soko wakisema kwamba lina chuma ulete, lina uchawi, lakini hivi sasa limetengenezwa. Tunaomba watu wote warudi huku, masoko ya mitaani yafe.